Wakulima wa nafaka na bidhaa za shambani wamevuna pakubwa baada ya kufunguliwa ghala au bohari katika eneo la Mauche Njoro, kaunti ya Nakuru. Kwenye ufunguzi wa bohari la Mauka Cooperative Warehouse linalomilikiwa na wakulima, naibu gavana wa Nakuru David Kones anasema litawapa fursa ya kuomba mikopo na kujiendeleza kiuchumi na kijamii.
Reduce post-harvest losses and improve market access through warehouse receipts, which can be used as collateral for loans and other financial services. The collaboration between Nakuru County Government and Hello Tractor ensures compliance with the government regulations while facilitating better access to financial instruments for smallholder farmers and traders. As the Nakuru County Government, we are dedicated to supporting our farmer groups in maximizing their productivity.
Afisa mkuu wa kilimo Newton Mwaura anasema bohari hilo litadhibiti hasara inayotokana baada ya mavuno.
Unajua gavana wetu Susan Kihika alituambia we tukue na more of actions than hii story mingi mingi. Through this system we'll be in a position to increase our advocacy and have youths take up more active roles in agriculture.
Hii ni dream come true, ndoto yangu kama chairperson wa Warehouse Receipt System ni kuona store kama hizi zimejaa Kenya mzima, karibu na wakulima. Kila mkulima akivuna kitu yake haendi mbali, kuna store ambayo iko certified karibu na yeye. Anapeleka vitu zake, anapewa receipt yake, anaenda nayo nyumbani kufikiria atauza lini, kwa bei gani.
Matumizi ya teknolojia na huduma za mashine vikihimizwa kwa wakulima wadogo ili kuongeza uzalishaji.
Our focus has really been around productivity and profitability of the farmers. And I think this warehouse is another representation of that. And we're really proud and excited. I think with the partners that we have in this room, that's one of the things that encourages me the most, is that the power is in partnerships, and that we go further when we go together.
Kilimo kikiwa ni mojawapo ya nguzo kuu ya manifesto ya Gavana Susan Kihika, wakulima wamehimiza ushirikiano zaidi ili kutoa fursa tele kwenye sekta ya kilimo.
Lakini tunaamini ya kwamba hii kongamano ya leo itatusaidia kutatua zile changamoto ambazo sisi tumekuwa nazo.